Hongera sana kwa track yako kali ya sasa hivi ambayo umeitoa. Kiukweli ni moja kati ya ngoma kali sana, japokuwa imekuwa na maswali mengi sana, lakini ni moja kati ya ngoma kali sana mzee baba.
Nashukuru sana hisia, asante sana.
Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na BELLE9 kutoonekana kwenye video hii, haswa hata kuonekana kuposti video hii. Sasa tatizo ni nini haswa kwa BELLE9 mpaka ameshindwa kuposti video hii au ameshindwa kuonekana kwenye video hii pia?
Kwenye kupost sijajua, sijajua kila mtu ana account yake, kila mtu ana mitikasi yake na michongo yake. Ila mwisho siku niliongea naye nikamfahamisha bana video tuna shoot, akaniambia kwamba yuko Mtwara kwenye show, kwa hiyo ukamforce mtu, unajua.
Auhisi kwamba content ambayo umeongea kwenye wimbo wako mpya umesababisha BELLE9 maybe kujiondoa, kukwepa lawama, kwa sababu mle ndani design kama umewasanua watu wengi sana. So labda BELLE9 ameweza kuogopa kusema kwamba da design nikitokea itakuwaje, labda dogo hivi na hivi.
Kama amefanya hivyo basi kama amefanya masuala ya kijinga, ama umeweza hadi kuingiza chorus, kwa nini sauti yake imesikika unashindwa vipi kutokea katika video? Kama amefanya hivyo atakuwa amezingua, siamini katika hilo. Mimi niliongea naye vizuri tu bana Faza, yeye ananiambia tulifia toka mbele, niko Mtwara dogo lao. Nikamwambia basi poa, haina noma. Tumesha kodi vifaa, tumeshaenda, tumesha book location, kila kitu kipo on set tayari. Kwa hiyo akianza kuaisha tena video tu ingekuwa ni gharama ambayo da isi hatari. Yaani pata ambayo mwenyewe asingekuwa kwa tu niuendeshe mchongo mimi mwenyewe.
Unajua BELLE9 ni mshikaji wa Mwana Gangster na wewe upo kwa Mwana Gangster, si ndio? Wewe kwa Mwana Gangster upo lebo au hauko lebo au unafanya kazi kishikaji?
Mimi ni maskani tu, sio kwamba tunafanya kazi kishikaji, nafanya kazi kama mtu mwingine, nalipia ananipigia kazi. Kama sina namwambia brother leo nimekwama, naomba nisaidie. Kama ipo ndani ya uwezo wake basi kwa chochote kile anakuwa nisaidie, si kwamba eti niaje sijui nipo lebo, hapana, ipo hivyo.
Na ukaribu wa Mwana Gangster na BELLE9 umeanza muda mrefu, wamefanya kazi nyingi actually, wameshafanya kazi pia wakiwa na Yankila. Mwana Gangster pia aliweza kusimamia mchongo mzima. Kwa kile Mwana Gangster ameweza kuchukuliaje swala la yeye BELLE9 kutoonyesha support kwenye project yako hii mpya?
Mbona amechukulia kawaida, sababu si mtu yuko kwenye show, mtu yupo kwenye show huwezi uka react, sijui ukahuzunika ukafanyaje. Mtu yupo kwenye show, kwa hiyo inabidi tu mchongo kwa namna moja ama nyingine uendelee. Nimuelezee, aliniuliza vipi Belle amekuja. Nikamwambia Belle, mimi nimemwambia, nimeongea na Belle yupo kwenye show, so utafanyaje? Basi kabidi tu hiyo, yani imeishia hivyo hivyo, juu hajahoja, hajajaji sana hivyo.
Lakini kikubwa EDUBOY, BELLE9 sawa hajatokea kwenye video, inawezekana kwamba inatokea hata wasanii wakubwa, inatokea sana hilo swala, hata mbele inatokea kwamba mtu anashindwa kutokea kwenye video. Lakini issue kubwa kwamba mpaka BELLE9 kushindwa kupost hata cover ya huu wimbo, kitu ambacho kimenisikitisha mimi mwenyewe binafsi, yani inazua maswali hata kwa mashabiki, unajua.
Sasa kwenye cover kiukweli hata ningeonyesha simu namtumia makava kila kukicha, namtumia bana ile hapa cover leo na interview, nampigia simu na muupdate, jana nilikuwa na interview nimeongea kitu fulani bana hivi na hivi bana, wewe mwenyewe pia nimeenda nimeongelea katoa video yake ya Mfalme, kila napoenda naongea jamani Belle pia na video yake, kwa hajafanya interview yoyote. Kwa hiyo kwenye kupost mimi sijui ni yeye mwenyewe tu basi ana uka yake huko kakaa anaona sijui mchongo ni aje ni aje hivyo, yani siwezi nikamuongelea sana.
Na yeye anakujibu nini hasa ukimwambia, ukimtumia zile cover, na yeye anajibu fresh au?
Nilimtumia, nakumbuka nilimpigia simu nikamwambia bwana Faza pandisha hata cover basi kama vipi, akaniambia ina noma poa nitapandisha. Ila hajapandisha utamfanyaje? Sasa anza kumbeba umlambe miguu? Hapana, iko hivyo.